Yaani itafika stage kaka, mabamedi hawatauza na vimini.
Ah.
Serious Kwani 2060 ni mbali kaka?
Watakuwa wanauza na nini sasa?
Tulie, Mungu atupe uhai.
Kutakuwa na hali ya kubaruza tena hapo?
Hadharani.
Ujana ni maji ya moto ni kauli ambayo inasemwa sana na watu ambao iji yao imekwenda, kwa maana watu wazima. Lakini kwa sisi vijana hiyo kauli hatupendi sana kuitumia, kwa sababu sisi tunasema ujana ndo kipindi cha kutafuta pesa, kupambana. Lakini watu wazima wengi sana wao wanachukulia kama ujana ni sehemu ya wazimu. Au utasikia mtu kijana ni nusu ya mwenda wazimu, kwa sababu yeye mara nyingi huwa anafanya mambo ambayo mtu mwenye akili zake timamu na muda hawezi kuyafanya. Anaweza kufanya maamuzi ya ajabu sana. Yaani yeye anaweza kutukana watu wazima kwa sababu aliuziwa tu na kitu kidogo, au mwingine anaweza kumwacha mke wake kwa sababu labda alichelewa tu kumwandalia chakula. Lakini mtu mzima anafanya maamuzi yake kwa kuzingatia vitu vingi sana. Sasa leo niko na kijana mwenzangu ambao sisi ndo tupo kwenye maji ya moto na hatujakubali maji yetu kupoa, na wanaosema maji ya moto wamefeli. Sisi tunaona ujana ndo kipindi cha mapambano. Sasa tunaenda kujadili hapa. Hivyo hawa wanaosema ujana ni maji ya moto au ujana ni nusu ya wenda wazimu, wao katika hizi heji zao hizi maana tunapojadili maisha yetu ya sasa wanasema sisi hatujafanya chochote, kwa maana tukisema bwana starehe, bwana watu sasa hivi tuna enjoy, anakwambia wewe ndio utakuwa una enjoy, tumeenjoy enzi hizo, ushaelewa? Sasa kama ni mambo ya football unasema siku hizi hakuna mpira, mpira ulikuwepo zamani sana, watu wamecheza sana mpira. Sasa hivi nyinyi mnacheza nini bwana? Enzi hizo kina Pele, kina Maradona wanacheza mpira. Wachezaji wenu wanacheza wa VAR hawa, goli likifungwa mpaka mkaangalie VAR. Huu sasa hivi sio mpira. Kwa kuna kuwa na maelezo mengi sana na kukataa hali yetu tuliokuwa nayo kama sisi vijana au maendeleo yetu katika hii level. Sasa tunaenda kujadili na mwenzangu hapa kuona je, hawa jamaa bwana ni kweli enzi zao ndo kuna kila kitu kizuri, kwetu sisi ndo michongo. Eh bwana Saidi, mambo vipi bwana?
Poa bwana, aje?
Ah, safi. Bwana tumekutana hapa. Mimi ni Saidi Saidi na huyu bwana ni Saidi Mshuza.
Ndio, ndio. Mshuza.
Kwa hiyo tuko double Saidi hapa. Angalau mimi ni Mtendi Skalale. Mwanangu, hawa wazee na hiki wanachokisema kwamba enzi zetu sisi ndo zilikuwa na vitu vyote vizuri, yani kwamba kama issue ya music sasa hivi hamuimbi kitu bwana.
Naam. Ndio, ndio mkuu.
Kina Mbaraka Mwinshehe bwana huko ndo waliimba, kina Remmy Ongala ndo walikuwa wanaimba. Nyinyi hamna, nyinyi mnaimba nini bwana?
Sasa
Mnaimba matusi tu sasa hivi. Ushaona? Tukiongea labda kwenye kitu gani sio kingine nakwambia hamna, nyinyi bwana hamna kitu bwana. Enzi hizo. We unakubaliana na hizi ngendembwe? Maana hizi niseme ni ngendembwe, yani heka heka.
Ni kweli. Cha kwanza nipende kusema ni wazazi wetu, sababu wanaoongea hivyo ni wazazi wetu.
Kwa tuwaheshimie kwanza.
Kilomita zimeenda.
Okay.
Hapo tunaongelea miaka 50, 60 umo.
Ndio.
Sisi bado ni vijana 25, 30 umo mpaka 35.
Sahihi.
Wazee wetu. Unajua kwa kipindi ambacho wazee wetu walikuwepo miaka hiyo na wakiongelea jambo hilo ni kwamba wao katika miaka hiyo walichotuzidi wao ni hekima tu na busara.
Basi hakuna kingine.
Basi. Kwa sababu sio dhambi kuongea ukweli. Ni hekima na busara.
Yaani kwa maana unataka kusema wao hata issue labda ya kuburudika
Hapana.
hakuna kitu.
Hamna, waliburudika lakini sio kihivyo, sio kwa dunia sasa.
Kwa mambo ya uchapaji kazi kwamba zamani bwana sisi tulikuwa tunachapa sana kazi bwana.
Hakuna, sio kweli, sio kweli.
Mtu mmoja analima eka nzima.
Sawa. Sawa, walilima eka nzima kutokana kwamba teknolojia ilikuwa hamna. Lakini kizazi cha sasa hivi vijana wanapambana kaka.
Vijana wanalima sana.
Kaka, licha ya kulima, sasa hivi watu wengi hawatumii sana nguvu. Teknolojia imekuja imechukua nafasi kubwa sana.
Kwa
Kwa staili hiyo utapata jibu kwamba je, kipindi hicho na kipindi hichi, utapata jibu kwamba wazee wetu ni kwamba wao hekima ndio kitu pekee ambacho wao walikuwa nacho.
Sasa kwenye hii issue hiyo ya vijana nataka hapo hapo tuweke kitu sawa.
Ndio.
Pointi kubwa hapa ninayotaka tujadili bwana ni hii hapa kuhusiana na wanawake kwenye enzi zile na enzi za sasa hivi.
Sasa hivi.
Wanawake kivipi? Kwamba wazee wa zamani bwana walikuwa na uwezo mtu kuwa na four wives. And kila kitu kinakuwa fresh, yani super, yani shega.
Wanawake wanne. Sawa.
Vijana wa sasa hivi bwana, ukiwa tu na mmoja mtiti, uwe mmoja tu kwanza, muda mwingine hawezi kumudu. Simaanishi kwa nyanja nyingine, namaanisha kumudu kwenye maisha nini. Unaweza kijana sasa hivi ana mmoja, huyo huyo anapiga talaka, mara anaoa mwingine anapiga talaka. Lakini wa zamani mtu chuma hizi nne na bado ziko na akitokea mmoja kadondoka, anachukua mali nyingine anavuta, afu anatulia, yani amepoa.
Ziko vizuri. Sasa
Shida nini hapo?
kwenye kipengele hicho pia tunarudi pale pale, tunarudi kusema kwamba Hekima na nidhamu ndio ilikuwa kitu pekee ambacho wazee wetu walikuwa wanaweza kukienda.
Sio issue ya nguvu.
Unajua wala sio issue ya nguvu, sio issue ya nguvu.
Vijana sasa hivi hamna kitu nguvu kijana, au unasemaje sasa hivi?
Ni hapana, sio issue ya nguvu, sio issue ya nguvu. Ni kwamba unajua sasa hivi ndio maana narudi pale pale kusema kwamba science na teknolojia ndio kitu pekee ambacho
Mimi nataka nikuulize na mtazamaji akishuhudia. Nguvu za kiume vijana sasa hivi wanazo hawana?
Wanazo.
Ukiwalinganisha na wazee wa zamani, nguvu bado
Wazee wa zamani kitu pekee ambacho wao walichokuwa wanatuzidi ni kitu kimoja. Vitu vingi wao walikuwa wanatumia nguvu.
Nguvu.
Asilimia kubwa. Vitu vingi wazee wa zamani walikuwa wanatumia nguvu.
Lakini hapa nataka za kiume.
Wewe unataka za kiume, hutaki nguvu za maisha. Ni best kwa nguvu hizo za kiume, lakini sio kwenye vitu vyote.
Kwa wewe wazee wa zamani unakubali tu kwenye issue ya nguvu ya kiume.
Labda hizo yeye, lakini wasitupige mikwala kusema sijui miziki walikuwa wao, sijui nini walikuwa wao. Hapana, sio kweli.
Na unakubali vijana wa sasa hivi goodbye.
Hiyo goodbye sio kweli. Wao wanabaluza kaka. Wazee walitamba kwenye enzi zao, sasa ni wakati wetu, acha na sisi tufanye vitu kutokana na wakati tuliokuwa. Science na teknolojia na lifestyle ambazo za maisha tuko nazo sasa hivi.
Kwa hiyo kwa wazee wa sasa hivi wanaopiga hivi hao tunahitaji. Ndio hao wazee wa zamani, hao ni wahuni tu wa zamani.
Masela wa zamani. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba lifestyle zimebadilisha sana watu.
Kwa hiyo tunapolinganisha hizi nini mbili, hatuwezi kupata jibu au jibu linapatikana kwamba kati ya hawa wa zamani, tukisema wa zamani hapa tunaanzia
Jibu tunaweza tukalipata kwa kusema kwamba kila mtu anatamba kwa wakati wake. Sasa hivi tupo katika kipindi hichi kilichokuwepo sasa.
kwa kila mtu
Hichi kitaondoka.
tunatamba.
Sasa hivi unaona dada zetu wanavaa vinguo viko humu. Kitaondoka hichi kimini, itabidi mtu atoke mazingira wazi. Serious nakwambia. Mimi naenda lesi kaka.
Hiyo haiwezekani bwana.
Sasa hivi mtu anavaa kitu kiko humu.
Kwa kama tukisubiria subiria kama 2000 na ngapi hivi?
Tunabaki Mungu akupe hai kaka.
Na 30 40
Huenda katika 2060, 2060, 2060 kaka watu watapita tu.
40 40 50 Inakuwa kama msondongoma, mambo hadharani.
Mambo hadharani ya. Mambo hadharani.
Kwa watu wa 2060 watakuwa hawana mambo vijana wa 2060.
Yaani itafika stage kaka, mabamedi hawatauza na vimini. Serious.
Watakuwa wanauza na nini sasa?
Kwani 2060 ni mbali kaka? Tulie, Mungu atupe uhai.
Kutakuwa na hali ya kubaluza tena hapo.
Hadharani.
Bwana kati bwana.
Kwa mfano ndugu mtangazaji samani, umesikia kuna chanjo ya ngoma ishakuja?
Hii ya Kenya nimesikia Kenya wameshailipia kwa nataka ianze kufanya kazi rasmi.
Umesikia? Hata huku itakuja. Sisi na Kenya kwani kuna umbali gani kaka?
Itakuja Bongo. Ile chanjo kwa maelekezo yake inakuwaje kwamba yani ukichanja haiji au inakuwaje?
Ni kwamba kama umechanja, wewe hata ukikutana na ambaye yuko nayo ile ngoma haina shida.
Kwa hawa vijana unaona sasa hivi akipata hiyo chanjo hiyo.
Sasa kwa vijana sasa hivi ambayo zamani madangulo yalikuwa yanahesabika. Unajua zamani mimi kipindi niko mdogo nilikuwa nasikiaga dangulo moja uwanja wa Fisi. Na hata kinchi nadhani ni dangulo la miaka mingi sana tangu lina zaidi ya miaka mingi, zaidi ya miaka 60.
Mingi Mingi.
Lakini sasa hivi ukiongelea madangulo, kuna madangulo mengi. Sasa hivi hamna sehemu ambayo mkoa ambao hauna dangulo.
Ya kutosha.
Hata Zanzibar kote huko kuna madangulo.
Sasa hivi.
Serious.
Kwamba sasa hivi unasema ukikunja tu kisehemu mtaa kidogo unakuta.
Sehemu nyingi, sehemu nyingi. Sasa endapo hii chanjo ishakuja ni kwamba sasa watu wataanza kubaluzana hata mchana. Ni kwamba ile karoti kama ulikuwa inakuangulia labda jikoni, itafika stage karoti unaweza ukaikwangua hata stendi. Kwa watu watabaluzana.
Sasa hivi ndo stendi.
Moto utawaka. Yaani nimekutolea mfano kama nyinyi vijana wa siku hizi mnasema pelekea moto, pia haitakuwa pelekea moto.
Kwa hapo vijana wakishaweka chanjo, wakishachoma chanjo tu.
Ai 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 ai, kaka.
Kwa hiyo tunaiambiaje serikali chanjo ilete isilete?
Chanjo ije tu ili mwaka 2000, narudia pale pale mwaka 2060 kaka, utaona mambo yote hadharani. Swala muda tu.
Bwana, asante sana kwa kutuendelea kutuangalia. Nilikuwa na kijana hapa Saidi Mshuza anatugia uchambuzi wake kulingana na mambo ya vijana na wazee wa kale. See you next time.